Toka mje nyumbani kumenoga, mlioko upande wa pili,
iliyokuwepo mwanzo. Ndio.
Tunaona mechi yenu dhidi ya Al Ahly katika African Football League.
mlioko huko chini, mlioko sokoni, njoo angalia leo ushuhudie fainali ya kafu iliyokuwepo na mambo mengine yataendelea.
Kama nyewe mashabiki, naona Ahmed Ally ameambatana na mashabiki kwenda kusherekea katika siku ambayo inaenda kufika katika siku ya Ijumaa.
Kama hutaki endelea kuwa mjeuri. Tumewambia shughuli hii ni ya Simba Sports Club.
Kama wewe una neno gani la kumwambia msemaji wa Simba?
Ukiona una majezi yako ya manyokanyoka, ukiona una majezi yako ya nini, kaa nayo huko, hapa hapa kuhusu.
Msemaji wa Simba, unajua kila siku Ahmed Ally sisi tunazidi kumpa maua yake kwamba kila analolifanya kwa ajili ya Simba na kila analolifanya kwa ajili ya upendo wa mashabiki wa Simba, sisi hatuna zaidi cha kumpa zaidi ya kumpa pongezi kubwa sana.
Tuache wenye shughuli, tumekwambia leo tena tunabandika mabango, tutabandika bango sehemu yoyote unayoitaka.
Jamaa anajitahidi na anaipambania timu sana, ila watu hawaoni, lakini jamaa anaipambania timu sana.
Tukibandika bango, ukilibandua unalisoma, ukiliacha unasambaza, utachagua kusuka
Kwa nini mliwaza kuja na kapu la magoli?
Hii kapu la magoli lina historia ndefu.
ama kunyoa.
Tukianza kuanzia historia yake hapa tutakuwa tuimalizi leo. Wewe tuache tu kwamba hili ni kapu la magoli la Simba Sports Club.
Jiandae, muda sio mrefu, dakika 10, dakika 5 zijazo, watu wa Entani watakuwepo.
Kwa ajili ya kujaza magoli ya hii ni account, ni benki ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuhifadhia magoli.
Tutauza tiketi hapo za kwenda kukaona mnyama.
Baki na hiyo.
Tiketi zipo shilingi 7,000, 10,000, 30,000 na 80,000.
Watu walisema mengi, mashabiki wapinzani wenu kuhusiana na Simba ya msimu huu inacheza
Tiketi zitakuwepo hapa.
haifurahishi mashabiki Simba.
Unakosaje?
Kama wewe shabiki unaambia nini wachezaji katika siku ya Ijumaa dhidi ya Al Ahly?
Ukikosa kwenda Lupaso ni sawasawa umekosa kwenda kuangalia ufunguzi wa AFCON. Ukikosa kwenda tarehe 20 ni sawasawa umeshindwa kwenda kuangalia quarter final ya klabu bingwa Afrika.
Wachezaji wanajua wanachokifanya na wajibu wao kutokana na mwalimu alivyowapa maelekezo, wanajua jinsi gani wanachokifanya. Na kusema Simba haina furaha, bado hili swali limeshakuwa gumu sana, limekuwa kila siku linazungumzwa kwamba Simba haina furaha.
Tunataka tukwambie ufunguzi kwa mara ya kwanza Afrika, kwa mara ya kwanza Tanzania toka nchi imepata uhuru, ndiyo mashindano makubwa yanafunguliwa uwanja wa Mkapa, akiwemo Mnyamasiwa.
Hilo kitu hamna kwamba Simba haina furaha. Mpaka dakika hii tunaongoza ligi. Katika michuano hii umeona ya nini ya klabu bingwa, unaona tumeingia hatua ya makundi, bado unasema timu haina furaha. Hicho kitu ambacho hakipo, ni baadhi ya kelele za baadhi ya mashabiki tu ambazo wanapenda kuongea kila siku lijambo, tunaomba waliache.
Kwa hiyo toroka uje, toroka uje, tunataka tukwambie sisi.
Tuna mechi Ijumaa na sisi tunahitaji tusogee mbele katika hili. Waache wachezaji wasiwabuguzi, waache wasiseme benchi la ufundi, wamwache Robertinho afanye kazi yake.
Hiyo ni kwa utaratibu. Waandishi wa habari wote naomba watakaa mbele yenu kwenye jukwaa lenye hema mbili, watakaa waandishi wa
Unadhani Al Ahly ni kipimo sahihi kwa Simba katika Football League?
Sio kipimo, ni timu ambayo tumepangiwa kukutana nayo.
habari.
Sasa kusema kipimo ina maana kama tunaenda kujipima pale afu tuangalie hii timu ambayo tumepangiwa tunakutana nayo. Kwa hiyo lazima sisi tunahitaji matokeo ya ushindi.
Katika mchezo wa Al Ahly mnaingia kama underdog au vipi?
Tunaingia kama majiant kwa sababu kule timu zilizoingizwa wote walioingia kule wote ni majiant. Hamna timu ndogo ndogo iliyoingia pale. Kwa hiyo Simba tunaingia kama majiant, tunaenda kucheza na majiant wenzetu.
Unaambia nini wapinzani wenu Young Africans katika mashindano yenu hii na kucheza siku ya Ijumaa?
Hilo ni nyimbo la taifa, jimbo hilo hatari.
Wanatonea donge, wapambane sana ili kufikia hatua hii.
Jamani, mgongoni kwangu hapa kwenye red carpet au watakaa waandishi, watakaa
Mwakani wanaweza wakashiriki, ila kwa safari hii wanaumia sana kwa hichi ambacho kinachotokea hapa.
Mnamkosa goalkeeper namba 1 Aishi Salum Manula katika mechi dhidi ya Al Ahly.
wakubwa, viongozi waalikwa. Mkono wangu wa kushoto watakaa viongozi wa matawi na wilaya.
Naona Manula ni ana uzoefu mkubwa sana katika hizi mechi. Unadhani kitatokea nini?
Hapa mbele yangu watakaa waandishi wa habari na watu wenye viti wa matawi, makatibu wa matawi watakaa kwenye vitini.
Cha kutokea hamna, kwa sababu hata Ayubu naye ni goalkeeper mzuri na amesajiliwa na Simba. Kwa hiyo ina maana pia kukosekana kwa Manula, basi juu Ayubu naye yupo atadaka vizuri tu na ana imani ataitendea haki golini pale, atapatendea haki.
Naomba vipendeze kwa rangi nyekundu na nyeupe. Kama hujavaa jezi, hebu tuvishe kidogo ukae pembeni.
Robertinho, unadhani Robertinho katika msimu huu anaweza kuifikisha Simba katika kama nyewe mashabiki nafasi mnaoitaka?
Tunataka tuone jezi ya mnyama inafaa. NMB Bank wapo kwa ajili ya kukuhudumia. Okay, NMB tuko kwa ajili ya kukuhudumia wewe ambaye ni shabiki wa mnyama.
Ya, kwa sababu ameletwa Simba na wamempa vipengele ambavyo wanahitaji Simba kufika, na mpaka dakika hii hamna sehemu ambayo ameharibu.
Kwa hiyo basi kama inavyofahamika kwamba hivi sasa benki ya NMB, klabu ya Simba tuko pamoja, au sio?
Kwa hiyo tumpe nguvu na imani atafikia malengo ambayo wamepewa na viongozi wa Simba.
Tuko pamoja na shughuli hii ilianza,
Shukrani sana.
Asante sana.
tumeianza pamoja na tunaendelea mpaka siku ambayo.